Tupo live hapa Tinyani, unatuona.
Oh yeah. Oh yeah.
Na nikwambie tu jinsi ambavyo unaona nang'aa leo usoni ni Maznat Bridal bwana.
Wow. Ah, you look beautiful by the way.
Mikocheni hapo unapata washikaji, alafu wadada anakupendezesha unakuwa kama mimi, alafu unatokea kila sehemu.
Mhm. Mm.
Na nikwambie tu kwamba ni kwamba makeup zao unapaka kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Ai eh, ndio. Ah, so makeup kuna, unajua kuna makeup, kuna sehemu ukienda makeup inachuruzika.
Jamani.
Unakutana na mtu kama kapiga makeup imechuruzika.
Yaani hata nikifuta haitoki.
Mm. Ah, Maznat umetisha. Maznat umetisha.
Oh yeah, sisi tupo live hapa lakini pia unatusikiliza kupitia EastAfricaRadio.
Eh.
Mambo ni mazuri sana.
Mhm.
DJ Na yuko pale, the illest sex DJ in town.
Oh yeah.
Unampata Instagram DJ Na _TZ.
Wow. Mm. Oh yeah.
Wewe unapatikana vipi?
Mimi bwana, mimi kwenye Instagram yangu wasinicheki wala nini, ila watu cheki kwenye YouTube East Africa Television ya kwa sababu dunia nzima inaangalia sasa hivi.
Au si? Tupo live.
Unajue naomba lesa nitoe happy belated birthday bwana kwa Miss Kigoma.
Miss Kigoma.
Yuko Ohio Marekani.
Oh.
Shangazi yangu hapa bwana amezaliwa juzi, lakini kwa sababu tunaendelea na kanase nini, Miss Kigoma mzee kipate ngi ameshaelewa. Happy birthday to you madam. Ishi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Lukamba amefika humu ndani bwana. Ehe, mwenyewe amepoa.
Oh yeah, oh yeah.
Upoaji umezingatiwa, amekuja na timu yake hii atatambulisha baadaye.
Ndivyo.
Na mambo mazuri kama hivi. Ukiwa unatembea na timu kama hii, sidhani kama kuna security hapa.
No.
Nafikiri hao wote ni ndugu zako. Unajifeel aje?
Bana, najifeel poa. Kuna manager hapo, kuna model hapo, kuna Twins Fashion, kuna fashion designer wangu hapo. Mtu wako.
Bila shaka ni yule aliovaa hapa.
So unaona mtu wa kodi.
Oh yeah.
Niko na manager wangu hapo kati, model pale, mtu wa logistics nini, si unajua.
Okay.
Yeah.
Mkitoka kama hivi tunaenda kupop champagne usiku mmoja. Bei gani inatumika hapa?
Almost milioni 4, milioni 3. Si so tunajua wazee wa nani wa madude fulani yale, yeah.
Kadanse hilo. Lazima kwanza kama anakukishi hivi imeandikwa.
Moto nini?
Milioni?
Milioni 3, milioni 4 hivi.
Okay, ni vinywaji tu, kula tumekula nyumbani.
Sisi tukifika pale ni watu fulani wa kushusha maboto fulani hivi tumekaa.
Okay.
Nyumbani unakuwa ushakula, so,
Yaani kwa kifupi bili ya Lukamba akitoka ni milioni 4.
Ndo yani hamna hamna hapo.
iko hivyo.
Yaani ndio sikio hali sio nzuri sana.
Okay.
Hapo bado bodyguard ya kwambia bwana sasa Lukamba tunafanyeje hapo?
Okay.
Iko hivyo.
Kwa hiyo Lukamba, una shughuli gani ambayo unaifanya mjini ambayo inaweza ikakufanya kwamba wewe, okay, mimi nikitoka kwenda kupop hiyo milioni 4 nakuwa nayo kwenye pocket?
Mimi na ofisi ya production Imagix, na mimi ili uweze kunipata mimi kwenye harusi yoyote ni kuanzia milioni 9, 10 kuendelea. Ya, milioni 12. Kwa ukiniona kwenye harusi yoyote, yani kwenye harusi mpaka mimi nimeshika kamera nafanya kila kitu ni kuanzia huko. Yeah, so na pia na biashara zangu nyingi sana ambazo nafanya, zingine ziko low profile, sitaki kuzisema.
Okay.
Yeah.
Lakini watu wakawa wanaulizana, okay, Lukamba kwa nini asifocus sana kwenye haya masuala ambayo ni mzuri, production?
Okay.
Kupiga picha ambazo kwa sababu kila siku mambo yanaendelea, teknolojia inakuwa na vitu vingine kama hivyo. Sio kwamba kwa nini Lukamba asiwekeze sana nguvu yake katika kujiendeleza kwa mambo hayo, lakini tunamwona katika mambo mengine, mahusiano, huko mjini kwenda mtandaoni, lakini pia sasa hivi anaingia kwenye kuimba na vitu vingine kama hivyo.
Lakini pia unamkuta kwenye movie, anapiga sana kareti mkali wangu hapa.
Okay.
Unajua kuna kitu kimoja Tanzania wanatakiwa kuelewa.
Ndio.
Lazima wajue kwamba kuna watu ni talented.
Okay.
Yani wako hivyo yani. Yani ni watu wao wanatakiwa wajue namna gani sasa kudeal nao. Unaelewa? Kwa sababu ukisema kwa mfano kama mimi, nilikuwa nafanya kazi na msanii. Okay, sasa nimestop kufanya kazi na msanii. Huwezi kuniambia tena mimi nikatoka naenda kufanya kazi tena na msanii mwingine kwa Tanzania. Hiyo level mimi sipo tena. Yani mimi nakufa na heshima yangu. Haitoweza kwa katokea vitu kama hivyo. Unaona? Oa, hata nikisema nikae nianze kufocus na production muda wote. So kwamba nitakuwa nafanya kazi moja tu ile ile ya photography na videography. Pia kuna kushuti, kuna nini, kuna vitu. Kuna watu pia naweka team ya watu ambao wanaweza kuwa wanasimamia upande huo, mimi nikiwepo na kuwepo. Sio kwamba muda wote labda kwa mfano nafanya muziki. Unajua kuna watu wanajua kama full time labda nafanya muziki. Mimi muziki nafanya time ile ambayo naenda kupumzika. So nimefanya production, nimemaliza, nikitaka kwenda kupumzika naenda zangu studio.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo muziki kwako ni kitu extra.
Yaani mimi ni burudani kwangu mimi yani. Na ndio maana mimi sifanyi muziki kwa njaa yani. Mimi nafanya muziki for fun.
Lakini sasa ujue kuna watu wakatamani kwamba kwa mfano kuna kipindi ambacho labda ulikuwa unafanya kazi na Diamond Platnumz, wakasema ndio kile kipindi ambacho kama angekuwa anapandisha kazi zake vile mangoma manini ambayo angekuwa yana support kubwa na watu wengine, au ilikuwa hairuhusiwi?
Kiuhalisia sio kweli. Yaani unapokuwa upo sehemu mfano unafanya kazi na msanii, hauwezi kuwa ati una focus tena kwenye masuala ya muziki tena. Ni kama mnashindana sasa. Unashindana kama na bosi wako, unaelewa? Kuna muda ule ambao kuna muda unatakiwa focus tu na kazi zake nini. Na sio kwamba mimi muziki labda watu wengi wakafikiri labda kwamba nimeanza tu karibuni, hapana.
Karibuni.
Mimi nimeanza kipindi hicho naitwa Ashbi, Ashbomba, Shorever man. Kitambo hicho yani na rap yani. Yani niko kwenye muziki wa kurap yani.
Okay.
So nilipofika nika focus tu na kitu changu cha najua na focus na msanii. Msanii kama Diamond ni mtu ambaye ana content nyingi sana. So huwezi kusema eti kwamba eti uta focus na vitu vingi. Unachoka mtu mwenyewe. Malcolm anajua ikaeka. Mimi nilikuwa silali ujue. Hata muda wa kuishi kibinadamu nilikuwa naukosa yani. Muda mwingine kwa sababu full time nilikuwa nafanya kazi. Diamond akisema anaenda Marekani ku honeymoon labda au anaenda labda ku refresh, mimi naenda kazini tena. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa sina off yani. Yeah, hivyo.
Okay. Lakini pia kukawa kuna story kwamba okay, Lukamba ametoka kwa Diamond kwa sababu kuna sababu ambazo zilikuwa watu wanasema kwamba Lukamba sasa na yeye alijikuta kama yeye ni msanii, kuchelewa kufika kazini.
Kwamba
Yani kwamba mambo ya watu wakawa wanachukulia easy easy.
labda alijikuta yeye ni mtu maarufu, yani useme msanii.
Yani akajikuta kama kuna level fulani hivi ambayo yupo na bosi wake, ndio maana akasema jamani mimi siwezi kufanya kazi na huyu mtu na vitu vingine kama hivyo. Hebu clear this out.
Hiyo unasema wewe ni maneno hata mimi mwenyewe ambayo nimeyasikia, ambayo mimi mwenyewe yalinifanya nishangae sana. Lakini kikubwa naweza kusema ni people they hate. Umeelewa eh? Ukiwa na movement siku zote, ukiwa ni mtu ambaye una focus kwenye kutoboa, huwa kuna inatokeaga watu from nowhere wanachukia tu. Umeelewa? Nao watu wapo ambao mnaweza kama either mnafanya nao kazi sehemu moja, wakakuona kwa sababu wewe bwana unapenda sana kujiongeza sana, unaelewa? So mimi ni mtu ambaye nilikuwa najiongeza sana. Sasa miongezeko kwa namna moja nyingine, kuna watu wengine na wakata, naona kabisa ndogo mbona kama yuko speed sana, unaelewa? Anaanza kujifanya kama yeye ni msanii sasa. So unaelewa, mimi maisha yangu ya drama nini ni vitu ambavyo vinakuja from nowhere. Si plani chochote kwenye maisha yangu. Na hata swala niliposema naoa wanawake wawili, nilioa yani ni vitu ambavyo vinakuja kwenye maisha. So vile vitu vilikuwa vinafanya mimi naendelea kuzungumziwa. Saa nyingine watu wakawa wanaona kabisa dogo kama vile anajua na yeye ni msanii namna gani. Kwa hiyo vitu hivyo vipo, umeelewa? Na sio kweli. Mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri sana na sijawahi kupata malalamiko na binadamu yoyote ambaye nilikuwa nafanya kwamba bwana Lukamba anazingua sasa hivi, labda ifikie sasa tu kwamba ile bwana watu hata zikipostiwa clip inaonekana clip hazina ule kiwango kile cha zamani. So sikufikia kwenye level hiyo. Hata nilivyoacha watu walikuwa bado wana uchungu, wanasema kwa nini ameamua kuacha ile dogo. So hata kama nikisema leo jamani narudi, still bado watu watanipokea vile vile kwa sababu sikuharibu kwenye career yangu. So ni maneno tu ambayo yanatokea na ni maneno mtu anajaribu kutengeneza kuniwekea ubaya kwa watu ili wajue kwamba kuna hiki na hiki na hiki, lakini sio kweli. Mimi sikuacha kazi kwa ajili nilikuwa ni mvivu labda nilikuwa nini, no. Nilikuwa ni mchapa kazi mzuri sana.
Hapo umeongelea kuhusiana na watu wa karibu. Nataka nijue watu wa karibu kutoka WCB ndio ambao wali snitch ama ni watu wa karibu na Diamond ama ni marafiki zako ama ni watu gani?
No, sometimes ni people, ni watu ambao mnafanya nao kazi. Unajua mtu akipata time ya ku hang out na bosi wako, unajua anaweza unajua bosi sometimes anaweza kawa anakuzungumzia labda, unajua si unajua matajiri hawalizikagi kwenye kazi ndugu yangu.
Anamaliza. Ah, kabisa.
Mtu anaweza aka namna moja nyingine labda anasema da, yani sikupata kitu fulani, uwe pembeni sasa.
Anamaliza.
Ndio mmalizaji, unajua anamalizaje? Dogo utamweza ndugu yangu sasa hivi sana nyumba kale mnashindana naye na yeye ana nyumba ya swimming.
Mbona kama sauti naijua Lukamba? Lukamba kama sauti naijua.
Unaelewa eh? Vitu kama hivyo unakuta dogo sasa kama unakwenda kujiona.
Mike kidogo Lukamba.
Anayaweza.
Sasa vitu kama hivyo vinaweza vikawa vinamkata mtu from nowhere. Unakuta mtu labda alikuwa kuchukii, lakini anaweza kaa kuna kijicho kibinadamu akaona he, inawezekana kweli dogo namna gani vipi kama anashindana kimya kimya hivi, unaelewa
Na anakuja kule au kweli.
Yes.
eh? Kibinadamu ile inakataga ile, unajua ile. Hasa chuki, unajua unapomzungumzia mtu sana chuki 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 chuki, kuna muda shetani waga anachukua nafasi yake, unajua. Anaweza akafika kama lakini inawezekana kweli bwana. Mbona siku fulani ilikuwa 1 2 3 4 5. Hamnaga binadamu ambaye ni perfect muda wote kwamba akosei.
Watu wana mioyo.
Kuna muda mwingine unakosea kweli, yani unakosea kiukweli kweli, yani unaelewa?
Okay.
Sasa Nyingine labda mtu anakuambia labda umechelewa, unaweza kuta labda umepigiwa simu saa 6 usiku ndio unavuta shuka, kuna bibie pale.
Mm. Aya.
Umeweka shuka ngeke. So unajua?
Chapa limeingia.
Umetoka zako shughulini, umeweka unataka kupiga shuka, upige mbonji, unasikia simu.
Eh. Eh.
Bwana, saa 12 hapa tunatakiwa twende Marekani.
Mm.
He! Unaelewa? Unaweza kuwa umechelewa dakika ngapi airport nini, vitu vya design hiyo.
Mm.
Labda ndio labda alikuwa anazungumzia wao.
Okay. Hivi kwa mfano wewe kwa sababu ushafanya kazi unajua hivi vitu. Bosi akiwa na watu ambao ni machawa, ile kwa watu ambao wafanyakazi wake inawasaidia au ndo inawamaliza kabisa kwa wafanyakazi kweli?
Boss wana machawa.
Ah.
Mimi kwa mimi naona machawa siona faida yao kiukweli. Yani for me, kwa sababu kwa mfano kama mimi labda nizungumzie msanii wangu mimi ambaye nilikuwa naishi naye, au sio?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ah.
Diamond yeye ametoboa muda mrefu sana pasipo na chawa yoyote, na alifanya muziki wake ukaenda international zaidi sana.
Ndio.
Hakuna chawa ambaye alikuwa anamsimamia pale wala nini, ni mameneja wake ndio alikuwa anasimamia muziki, wanamshauri, na yeye nguvu yake, focus yake ya kazi alikuwa anaifanya.
Mm. Mm.
So hawa ni machawa, ni wapo tu kunogesha tu bla bla tu, sio kwamba tu wanaweza kwa namna moja au nyingine kumfanya msanii akakua hivyo, yani sio kweli.
Okay.
Ni uongo sana sana tu, ni kupandikiza chuki kwa watu tu. Unamtia ubaya msanii, anaonekana msanii labda amekutuma, kumbe ni wewe na miemko yako umetoka zako hapo, ya vitu kama hivyo. So for me, chao.
Ndio watu wakaulizana au Lukamba naye ndo amekimbia machawa?
No, mimi ni muda wangu tu umefika wa kuweza kufanya vitu vyangu binafsi na kusaidia wenzangu. Kama unavyoona mimi na team ya watu, so risk inayopata mimi na tunagawana na wenzangu, hivyo tunasaidiana.
Alafu sasa Lukamba, ni kwamba Diamond mwenyewe alisema Lukamba basi ama ilikuwa ni vipi?
No, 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 no.
Alikufukuza mwenyewe?
No, mimi niliondoka mwenyewe. Nilituma SMS nini zile kwamba
Kulikuwa hakuna makubaliano yote like mikataba ya kuandikiana?
nafikiri na mkataba ulikuwa ushakaribia kuisha. Ilikuwa kama bado siku 3 4, nikamwambia siwezi kuendelea, so hivi na hivi, nikatuma basi, yeah. Hivyo.
Okay.
Hamna sikia. Kwanza watu unajua wanapenda kuongea ongea uongo sana. Hakuna mtu ambaye amenifukuza Wasafi. Hakuna. Na kama kuna kiongozi au mtu yoyote ambaye alikuwepo mimi wakati nafukuzwa au napewa kitu chochote au barua yoyote ya kustopishwa, atoke mbele aseme. Hakuna. Ni mtu tu kwa tabia ku create kitu tu, mara mara kafukuzwa, kafukuzwa, kafukuzwa na nani? Mimi nimeamua. Kwani mtu akiamua kuamua aanze maisha yake afanye vitu vyake vingine, kuna tatizo gani? Sio kwamba amefukuzwa, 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 yani imekuwa kama ni namna gani mtu ana tabia ya kuongea mtu kama yani labda ikukate, labda akutengenezee status mbaya kwa jamii, onekane kwamba bwana yule si alifukuzwa pale.
Mm.
Hamna mtu alionifukuza ndugu yangu.
Okay.
Niliamua mwenyewe. Utamfukuza Lukawise wewe? Lukawise.
Sasa alikuwa kulipa mshahara. Je, kama hajapendezwa na kazi yako?
So mimi nafanya kazi international. Hakuna videographer ambaye anafanya kazi nzuri kama mimi. Mimi nimechonga barabara. Mimi nimesimamia misimamo ambayo watu wengi walikuwa wanashindwa kuisimamia hiyo misimamo. So maphotographer wengi ambao mimi ndio photographer ambaye ni kwanza na kielele, ni naiti, nafanya nini, yani na vitu vingi nafanya, yani ni mbishi yani kwenye game nipo.
Mm.
Tafuta photographer unayemjua aliwahi kutokaga, still akaendelea kuwepo mpaka sasa hivi. Unayemjua wewe. So photographer tutataka wasanii wengine unaotafuta.
Hapo hapo kuna kitu ambacho nimekipata.
Ah, bwana, okay.
Ehe. Mimi nataka Lukamba kwanza uniambie wakati wewe unakuja mainstream na kuanza kazi zote ambazo zimekufanya wewe umefika hapa. Umaarufu ambao ulikuwa unatamani kuupata, ulikuwa unataka kufanyia nini?
Vitu vingi sana, mfano kama biashara, kutengeneza movie kubwa sana, biashara za mavazi, makeup artist, vitu design tofauti tofauti.
Mm.
Ndo mimi niko humo. Na as soon as possible na tamthilia ambayo ishakaribia kuisha, soon itaanza kuruka kwenye maruninga ya.
Okay. Umeongea mambo mengi sana hapa ambayo umeyafanikisha kwa tasnia yako na namna ambavyo wewe ni international. Lakini kuna scandal ambazo zilikuwepo na stories zilikuwepo kwamba ili uweze kuwa na kama kwenye mahusiano kibunda na vitu vingine kama vile unapenda slope sana, unateleza, huna kitu, uko te.
Kwanza kitu kimoja labda niwaseme labda. Kwanza kumiliki hii mbegu inahitaji gharama, unaelewa?
Eh?
Lazima uwe na kibunda.
Ah.
Yaani Lazima uwe na kibunda.
Yaani nani? Mwanamke awe na kibunda.
Sasa lazima sasa mimi ni star, handsome boy. Yaani vitu vingi, show naweza. So kila kitu na, alafu una kibunda. Yaani mimi nikakuhangaikia wewe tena.
Ah.
Jamani, nihangaike kupata ustar. Basi hata na kibunda basi, lazima kibunda lazima.
Kwa hiyo Lukamba analelewa fresh.
Na haimaanishi kwamba eti wewe ukiwa na kibunda eti kwamba mimi ndo sina kibunda. Mimi na kibunda na mambo yangu nafanya.
Okay.
Mimi nafanya kazi, mimi nafanya kazi, nafanya nini, nafanya vitu kibao. So ila namna moja nyingine lazima nao uwe na kibunda.
Okay. Kwa hiyo Lukamba analelewa. Umetengeneza jina ili uweze kupata mademu ambao watakulea.
Sio kulelewa, ile ni nao ni nakshi kwenye mapenzi.
Nakshi nakshi.
Unaelewa? Hizo mtu yaani mpenzi wako kukupa kibunda haimaanishi kwamba ndo unalelewa. Taswira za watu ni tofauti tofauti.
Ah.
Alafu mimi napendaga na nikiwa na mpenzi wangu sometimes naye anihonge ni muonge.
Akuspoil.
Yani sometimes lazima unajua ile ma handsome tunajua.
Ah, okay. Na hivyo vitu vipo hadi
Lakini imekuwa inalalamika kwamba jamani Lukamba anapenda slope.
Unajua mimi nikwambia kitu. So slope, yani unajua ilivyo inatengeneza mahaba, yani wewe unakuwa unaona kabisa kweli huyu mwanamke wangu ananipenda yani. Unajua hela ya mwanamke ni ngumu Ni ngumu sana.
sana.
So mwanamke wako akikupa hela unajua kabisa huyu mwanamke kweli ananipenda. Lakini sasa mwanamke, unajua wanawake wetu wameshazoea wao wapewe tu. Yaani wao lete, balete, balete, bale, aha, na wewe batoe.
Uko semaje?
Bwana ujue alipokuwa unazungumzia mambo ya mahusiano na vibunda, kwa mfano mtu akiwa kibunda kimekatwa na achana naye, na maana au inakuwaje?
Sasa unajua mapenzi ya siku hizi ndio yako hivyo. Yaani kama mafuta kwenye gari.
Mapenzi ya Lukamba tunataka sisi, tuko na Lukamba hapa, tuambie mapenzi ya Lukamba
But no, no.
Kama mtu akiwa
yakoje?
No.
unamtupa.
No, no, hapana, hapana. Mimi moyoni kiukweli ni mtu ambaye na true love sana. Yaani mimi no matter what, na hata ukiwa kwenye situation gani, hata huo kibunda kimekauka namna gani vipi. Yaani mimi kama as long as nimekupenda nakufa na wewe.
Lesa, hebu mimi naomba nisome hichi kitu hapa, nilikuwa na peruzi peruzi hapa. Naisoma.
Kinamhusu kinasemaje?
Sasa kitamhusu DJ na bwana tena kati uko zake kwenye 1 na 2 imeandikwa.
Sawa,
Mimi naisoma kama ilivyoandikwa.
Okay.
Mimi Ashraf Haji Lukamba leo tarehe 24 mwezi wa 11 2022 natoa taraka 3 kwa Cecilia Godfrey Vatinga. Kuanzia leo sio mke wangu, natoa talaka hii kwa akili timamu bila kushawishiwa na mtu yeyote, na kutakia kila la heri kwenye maisha yako.
Okay.
Bwana, mtu kapigwa talaka 3 hapa.
Mtandaoni.
Asi mtaona habari mkabidhi. Mbona umepiga talaka 3 dada wa watu?
Okay.
Unajua talaka 3 unajua kwa sisi wenye imani ya Kiislamu unajua mtu huwezi kuwa naye tena.
Umenao.
Labda ule na mtu mwingine wakurudie. Kitu gani kikubwa alikufanya mpaka akaamua kumpiga talaka 3?
Kwanza mimi ni mtu ambaye sitoage talaka ovyo ovyo. Yaani mimi ukiona nimetoa talaka ujue imefika sasa kwamba okay, now umetaka Ndio iko hivyo. So tuligombana kidogo. Bibie naona akatumia kupaniki, akakimbia mitandaoni kwenda kuandika kwamba mimi na hivi na hivi, kwamba mimi iko hivi na hivi. So mimi nikajua labda ni hasira tu.
Yeah, man.
Nikajua ni hasira, labda ataka calm down, tutajaribu kuongea. So nikamwacha afanye mambo yake, akaendelea na mambo yake, nikawa namwangalia na unajua hata mtu mkigombana inamaanishi kwamba ndio akufuatilii, anakuwa anakumonitor. So nimeenda nikawa na monitor, naona kama tabia sasa zinabadilika kuwa ni mbaya, umeona? Nikaanza kwa nikana na tabia ya kumupdate manager yangu, namwambia naona kama huyu kama amezidi sasa.
Yeah, man.
Imekuwa sasa hili ni sio heshima ile, ni vitu fulani vinakuwa sasa vimezidi too much yani. Kwa tumeenda nikaivumilia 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 mpaka akawa amerudi, ameenda naiangalia, nikaona huyu sasa ana deserve kupata haki yake ya msingi. Kwa sababu na pia sio vibaya, mfano wewe umeikuta Instagram hiyo.
Instagram yako wewe.
Kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kuipeleka mtandaoni.
Mtandaoni.
So na mimi nikasema basi sawa ndugu yangu, kwa sababu tuliishi kwa maisha ya mtandaoni, wacha na mimi nikupe heri ya mtandaoni ukaishi nao vizuri.
Ukambamiza.
Usiongee mambo mengi jamani. Mapenzi watu wanarudianaga na vitu vingine kama hivyo. Hapa nipo na nani? Jina lako ni nani?
Ila ushawahi kummiss lakini kwa siku kadhaa hizi unazolala mwenyewe.
Watanzania wakufahamu.
No, hapana, hapana, na mahusiano mengine mazuri na nayapenda.
Ila kanenepa nimemuona juzi kama kuna kishepu hivi kwenye juzi kwa Jux ile nimeona kama ananyinyiga hivi.
Kwamba alikuwa anamtesa.
Unajua mambo kiachana mtu anaanza kupata kinyama hivi.
Na akasema
Za mieno masela hapa.
kwamba kwa ustaa gani ulienda kwa Lukamba kupata ustaa? Akasema kwa ustaa gani?
Ah, ile mimi sikupenda bwana. Mimi bwana, uje watu wana shukrani bwana.
Hamna nani, hamna cha shukrani. Unajua nini? Mahaba yakizidi, nafsi ikiwa naungua.
Baadaye.
Mimi naitwa Mibaro, ni official manager wa Lukamba.
Okay, official manager Lukamba.
Yeah.
Okay. Hela inatoka, mshahara unalipwa. Baadaye sisi tukaanza mambo ya kuandikia na Instagram huko.
Alipwa vizuri ndugu yangu.
Okay. Au kwa sababu
Kiko vizuri kiufupi.
Unapiga ile kama unapiga ile
bosi yuko hapa. Unalipwa vizuri?
Sana.
watu wa Insta dogo kaninyonya sana.
Ah, interview zitatokea tu.
Nani mwingine tuko naye hapo?
Mi naitwa Modo Emmanuel.
Molo Emmanuel.
Ni moja ya timu ambayo tunafanikisha zoezi letu kwa Lukamba liende vizuri, lakini mbali ya hivyo
Okay. Kazi yako ni ipi kwenye timu ya Lukamba?
Driver huyo.
alishajibia.
Unamsemea?
Muoga kwenye kuongea.
Lakini mbali na hivyo nafanya masuala ya movie pia.
Okay, safi.
Yeah.
Bonge moja ya actor sana huyo jamaa.
Okay, good.
Sana.
Designer mwenye haya tambulisha jamani. Na usimame kidogo tu wa Tanzania kuone. Kwa hiyo tukio tunamwona Lukamba anapendeza. Jamani designer wake.
Twins fashion.
Ehe, umemuona?
Unageuka kwenye kamera kidogo. Hapo kaona wewe sigeuke kwenye.
Asili wa tukio tunajua.
Hapo nakubali.
Ndio.
Kamera rafiki yangu.
Sasa unauza mgongo sasa geuka kule.
Bosi umeniweka huku muda wote.
Yoka huko angalia mbele kule.
Geuka sasa hapo haya twende kazi hapo anko.
Safi. Ehe.
Bwana Twins Fashion.
Twins Fashion.
Yeah.
And some boy mfupi fulani hivi yani unajua.
Ah.
Yeah, namvalisha Lukamba.
Hivi eneo Twins mko wawili au uko peke yako tu?
Tuko twins wawili.
Ah, okay.
Ah.
Yeah, mwenzangu nimemwacha ofisini mchaoni.
Okay.
Yeah.
Videographer vipi Lukamba? Hauna? Unajishoot mwenyewe?
Wapo. Sema leo nimeamua tu kusema bwana, bwana pumzika bwana, unajua.
Okay.
Mimi si huku unajua makamera mengi, kamera 100 huko nikaona East Africa tunawajua bado.
Ah, kabisa baba.
Okay.
Yeah.
Director wangu kuna kitu uliniambia. Kuna video vixen alikuja juzi hapa. Anaitwaje jina nikumbushe tu kidogo. Nani anaitwa nani Ice jamani alikuja bwana Sepenga hapa. Nani Ice kuna video yake fulani
Nani Dori?
Dori na mwenzie.
hivi.
Nani?
Dorist. Kuna Dori na kuna Diva.
Diva Eyes, you know.
Diva. Diva bwana. Diva vipi? Baada ya sasa ya talaka tatu ndio anapoza kidogo.
Diva ni msanii wangu mzuri sana.
Kwa sababu sema jamani, yani Lukamba tukiongea nani alikuwa anaonekana hana raha, yuko vibaya, ana stress na vitu vingine kama hivyo na mambo mengine kama, hebu tuambie.
Sasa unajua kwenye kipindi cha mahusiano ya ugomvi gomvi, huwezi kuwa sawa eti tumegombana na wife wako, afu mmeishi miaka 2 miaka 3, wako ni uongo na utakuwa unaongopa ongopa, unaonekana unajikaza vya uongo. Unaona, Dori ni mmoja msanii wangu na Diva ni msanii wangu kipenzi kabisa.
Kipenzi
Kile pale kwenye Diva pale una kakopa fulani hivi afu msanii kipenzi.
Oh yeah, kama Zuchu na Diamond. Au kipenzi ya vipi?
Msanii wangu, msanii.
Okay.
Anasemaje meneja wangu? Msanii wangu mzuri sana.
Ah.
Msanii wangu.
Okay. Kwa hiyo zile skendo za mapenzi sijui za nini ambazo zilikuwa zinaendelea kuonekana kwenye gari pamoja video, watu mmejiachia.
Hapana. Hey, meneja alivyo kama nitatoboa mimi hapa. Meneja, kama una chochote kitu cha kuongea hapo meneja, kama una chochote hapo.
Yule ni msanii wake kipenzi, msanii wake kipenzi kabisa.
Yaani kuna kipenzi kabisa.
Kuna
Yaani kipenzi na kipenzi kabisa.
Yaani ule popote nipo lazima msanii wangu atakuwepo.
lazima awepo.
Yaani atakuwepo leo hata hivyo alikuwa anaumwa.
Kwa sababu wanasaidiana vitu vingi, wanashauriana vitu vingi.
Okay.
Yaani mtu ambaye yupo karibu yake sana. Yaani kuna vitu mimi manager naweza nikawa sivijui, msanii wake akajua.
Akavijua.
Msanii wake kipenzi.
Msanii kipenzi.
Haya meneja, asante mwa.
Hiyo kwa watu wazima wanaelewa tu bwana. Au vipi bwana? Ehe.
Basi sawa, sisi tuachie hapo kwenye kipenzi. Kwa hiyo Lukamba, kwa mfano Alikiba ama Harmonize akatokea akisema nataka kufanya kazi na wewe production wise.
Yeah.
Ikoje hiyo?
Yeah, kwenye production. Tunafanya vizuri sana. Nafikiri msanii wa Alikiba ashakuja ofisini K-Tuga pale.
Okay.
Akuja kufanya photoshoot pale. So unajua paka msanii akija pale it means kwamba Alikiba pale ame bless. Umeelewa kwamba bwana cool, wewe nenda tu msanii wangu ana noma, dogo anafanya kazi nzuri. So akaja pale kwa management ya K-Tuga tulifanya nayo kazi vizuri sana. Vizuri sana, tukampiga picha kijana wao pale vizuri.
Akaenda akapost nao aka appreciate picture by Lukawise pale. Yeah, so nafikiri ni kitu kizuri sana. Hata Harmonize pia tunafanya. Yeah.
Okay. So leo umekuja na ngoma. So vipi ukatuambia inaendaje, lakini pia inapatikana vipi ili tukapata kuiona.
Bana, mimi ngoma yake mimi nimeipenda pia, afu ipo kwenye trending YouTube ni ngoma
Okay.
Inaitwa Nitazoea.
fulani na
Aha.
Nyimbo inapatikana YouTube, ukienda pale ni Lukamba Official. Ukienda pale una Lukamba Official.
Kaandika nani? I mean, kuandika lyrics ameandika nani?
Ni Nitazoea. Uki search tu, mimi na jamaa mmoja anaitwa Crazy Vibe.
Mashairi. Crazy.
Kuna Crazy Vibe na dogo moja anaitwa Katana nafikiri kitu kama hicho.
Okay. Safi.
ndo waandishi wa hii kazi.
Oya.
Noma sana jamaa, wako poa sana.
Ana mambo mengi, ana mambo mengi.
Mambo ni mengi.
Sasa.
Friday Night Live.